Wanangu. Kwa hiyo siku nyingine nikikwambia mwa mnasuka, mwa mnasuka kama hivi ninavyofanya mimi.
Nimeshajua sasa hivi tena.
Hasa hasa wewe. Maana wewe kichwa kibovu wewe nakujua.
Mke wangu,
Abe mme wangu.
umeona mafenesi haya? Haya nimeandaa kwa ajili ya shughuli ya wajomba zangu. Sasa si wenyewe sasa mnakatakata mnafanya kazi ya kula. Hii ngoma inatakiwa tuicheze kweli kweli. Tena Kiegea nzima ijue kwamba mimi nacheza wajomba zangu. Tena nyinyi manake Masozi. Weda Masozi.
Eh, kaka.
Nini tatizo?
Kiloko kanipiga.
Kiloko kakupiga?
Ndio.
Kisa
Nimefumania.
yaani umemfumania alafu anakupiga?
Nimekutana na mwanamke huko juu. Nikamwambia huyu ni nani? Ambia anakuhusu nini? Akaanza kunipiga kuanzia huko mpaka nyumbani.
Ah, ile haiwezekani. Hii hapana, mimi siwezi kukubali hili. Twende huko huko kwake.
Mume wangu unaenda wapi tena?
Naenda kudai talaka.
Unaenda kudai talaka?
Ndio.
Wewe talaka inakuhusu nini?
Kwa hiyo mke wangu umefurahi kwenye hili. Dada yangu anapigwa, mimi nisimtetee eti kwa kuwa na nini. Kwa hiyo umefurahi, si ndio? Hii swala haiwezekani bwana, hawezi kunitetea dada yangu bwana. Mimi sijamwezesha wewe afanye ngoma. Hii sio ngoma bwana. Twende dada huko huko. Twende.
Mume wangu naye unaenda wapi wewe jamani?
Wewe Kiloko. Kiloko. Wewe Kiloko. Nipe sababu za kumpiga dada yangu.
Shemeji, dada yako amekwambia nimempiga kwa sababu gani?
Kiloko, huyu sio mtoto mdogo. Huyu kaja analia nyumbani kwangu. Wewe umempiga. Nataka sababu wewe za kumpiga huyu. Mimi sija kuozesha umfanye kama ngoma. Kiloko, nimekupa masharti. Siku na kuozesha dadangu nilikwambia kabisa. Nakupa huyu mwanamke huyu ukamtunze na si ngoma. Kwa nini unanipigia ndugu yangu bwana?
Kwa hiyo maana bwana shemeji, sasa hivi mtu akikosea asikanywe, si ndio hivyo?
Mimi simaanishi hivyo, lakini wewe ndio umemkosea. Wewe huyu haja kufumania. Sikakufumania. Nani akanywa hapa kati ya wewe na huyu, si wewe? Sasa kwa nini umpige huyu?
Wewe mke wangu, wewe umjui Somoe wewe? Wewe hujui kama Somoe anajihusisha kwenye mambo ya ujasiriamali? Shemeji, mimi nafanya vitu kwa niaba ya mke wangu ili baadaye tuje kukumbuka katika maisha. Leo hii inaonekana mimi sina akili, si ndio hivyo? Ah bwana.
Mnafiki mkubwa wewe, shemeji. Wewe sijakuta na mwanga wewe nani? Sijakuta na mwanga. Na unatoa hela kabisa na mnajimaliza, umeongea umemaliza, mimi nimeona toka nikiwa mbali. Umesikia eh? Yote mlikuwa mnazungumza, naelewa kabisa mnazungumza nini. Umeona eh? Sasa nakwambia hivi, unafiki wako unaozungumza mimi unihusu chochote. Hicho ulichokiambiwa ndio chenye maana.
Sikiliza Kiloko, nikwambie. Mimi siwezi kuvumilia kwenye hili. Umenielewa vizuri? Hapa ninachokitaka hapa talaka.
Shemeji, mbona mtu wa maajabu? Yaani talaka unataka talaka wewe kama nimekuoa wewe?
Ah, wewe acha kunivunjia heshima hapo, tuheshimiane Kiloko ujue.
Nakwambia hivi, kama nimekuoa wewe utakuja kudai talaka kwangu mimi. Lakini kama nimemwoa huyu, huyu ndo atakuja kudai talaka kwangu mimi, lakini sio wewe.
Ha! Sasa nasemaje? Hapa talaka utatoa.
Mimi talaka sitoi.
Unasemaje Kiloko wewe?
Talaka sitoi, na tena kama mmechukuana huko vya kuongea mmeshindwa, naomba mjikusanye mrudi mlipotoka.
Unasemaje? Mwenyekiti, mimi nimekuja, nimeitika wito wako. Lakini ujaji wangu pia mimi nina la kwangu. Nilitaka nije hapa mapema tu. Mimi bwana mwenyekiti nacheza wanangu wale watoto wa dadangu. Unamkumbuka marehemu dadangu tulomzika mwaka juzi wewe? Watoto wale wanakuwa. Na wacheza ngoma.
Na wewe kama mwenyekiti hapa kijijini, mimi sina budi kuja kukutaarifa hii ngoma. Mimi nilitaka nicheze cheze tu, lakini majirani wamenishauri, bwana wewe, sasa hivi serikali ipo, cha kufanya wewe nenda kwa mwenyekiti ukachukue kibali ili kusiwe na shida yoyote hapa. Nikamwambia sawa, hilo halina tatizo. Kwa hiyo panapo majaliwa mimi Jumapili natoa wanangu, lakini Mungu akijalia kwenye hili pia nawaozesha, wamepata mume. Mimi nafikiri tuzungumze ila kwako, tukimaliza turudi kwangu mimi swala hili la ngoma. Ndiyo mwenyekiti.
Ehe. Na mimi nilikutia hilo hilo.
Ndiyo
Kalega, we mtu unafahamu zako, kisha unajua sheria za nchi. Utaratibu uko vipi? Wale watoto wanasoma kidato cha pili, we huwezi kuwaozesha. Serikali inasimama kabisa kwamba elimu bure na kila mtu apate elimu. We unachukuaje hatua kuwaozesha wale watoto? Ujue kabisa wale watoto wako mikononi mwa serikali. Hili sasa ndilo nilokuitia mimi kwamba litakapokuja kukutokea usije tena ukasema mwenyekiti hakunipa tahadhari. Mimi sitatoa kibali kwa swala hilo.
mwenyekiti, wewe unanikosea sasa. Mimi nilitegemea kwamba nitakuja hapa tukae chini tuzungumze masuala ya ngoma. Wewe wale ni wajukuu zako, na hii ni heshima hapa kijijini mimi kukufuata. Kwa nini leo wewe unasema maneno hayo? Sikiliza nikwambie mwenyekiti, mimi sio mpumbavu, mimi nina akili. Au mnanionea wivu leo wajomba zangu mimi kuwacheza ngoma na kuwaozesha? Unaona raha mitoto yako hapa, tumecheza ngoma imekaa hapa, atakuolewa jiolewa. Mijukuu bwelele haina hata baba. Leo mimi nimepata bahati kwenye ukoo wangu, unasema sijui nini, sijui serikali imefanyaje. Kwani mimi serikali inanilishia wale? Mama yao toka amekufa wameniachia mimi, mimi ndio nawalisha na sio serikali. Serikali nani bwana mwenyekiti?
Kalega, makosa unayafanya hayo, na hakika kwamba ninachokuambia ni kiko sahihi. Kwa hiyo wewe kama hutaki kufuata ninayoyasema, ujue kwamba kuna matatizo yatakutokea. Na hili hao waliokushauri uje kwangu mimi inaonekana na akili sana kuliko wewe. Kwa hiyo tafadhali kaa tafakari hili, linaweza likakuumiza. Siku zote pumbavu likiwa pumbewe huwa halina akili, mwenye kubishana nalo ni kupoteza akili. Kwa hiyo mimi sitapoteza akili yangu, utaona huko kitakachokutokea.
Kama hiyo elimu unayozungumza wewe, wataenda kuipata kwa mume wao. Sawa sawa. Na sitaki tena hili swala mwenyekiti kulizungumzia kwa sababu umeniuzi bwana. Huwezi kuongea mambo ya kipuzi kama haya. Mimi nilitegemea wewe ndio kunishauri mimi kama mwenyekiti wetu hapa kijijini tuliokuchagua. Leo unaongea ujinga bwana. Sasa nasemaje mwenyekiti kwenye hili? Mimi wanangu nacheza na kuozesha naozesha. Huwezi kuniambia kitu mwenyekiti bwana.
Mimi nimeshakwambia.
Kwenda bwana, ushaniuzi bwana. Kwenda zako bwana.
Huu hapo mkono.
Wewe sio kunifanyia haya Ngosha ulionifanyia.
Kandamiza mkono basi na wewe ndugu yangu wewe bana.
Mimi nakandamiza nini bwana?
Mbona unaongea vitu ambavyo mimi sijavielewa?
Wewe kwenda kunishtaki mimi kwa mwenyekiti na mke wako kwamba mimi nataka kuwacheza wale watoto niwaozeshe.
Saa ngapi tena ni mambo ya mwenyekiti?
Mimi mwenyekiti kaniita na kaniambia, bwana wewe unataka kuwaozesha wale watoto wanafunzi, wewe ndio umeenda pale na mke wako kupeleka hizo taarifa ili mimi nikamatwe niende jela. Wewe Ngosha kweli leo kunifanyia mambo haya mimi?
Habi. Yaani kwamba mimi nimetoa wapi hayo mahaba ya kuchukua mwanamke eti tunaongozana tunapita mashambani kwenye viwanja vya watu tunaenda kwa mwenyekiti. Mimi ndugu yangu mimi sijafika kwa mwenyekiti, kiwanja cha mwenyekiti sijakiona kwanza nina muda mrefu. Nakwambia kabisa walai kabisa. Sitaki kuwapia lakini nakwambia ukweli. Naweza nikalamba na mchanga. Mimi kwa mwenyekiti sijaenda. Lakini sasa kama huyu mwanamke ameenda mwenyewe, maana yake kwamba ana siri. Na kama mtu ana siri, si mtu ukuta anapikaga hata kaubwabwa peke yake kwa siri, alafu anakupa maugali. Ila hamna shida.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukwenda kule?
Mimi sitambui lolote. Yaani nakwambia hivi sijui chochote kuhusiana na maisha ya kwa mwenyekiti. Sijui chochote. Kwanza uwanja wa mwenyekiti sijakanyaga muda mrefu kweli yani.
Sasa mimi nataka unisaidie. Kama kweli wewe ukwenda kwa mwenyekiti, na wasiwasi atakuwa mkeo ndo kaenda kule. Na yote anafanya haya ili mradi mimi wale wajomba zangu nisiwaozeshe. Naomba nisaidie kitu, mimi nakupa hela.
Yaani kwamba unaongea mambo ya hela sasa. Jamani. Yaani mimi wewe ndugu yangu mimi nachokupendea wewe kwamba yaani kwenye mambo ya hela, yaani nikatajiri fulani hivi kwa hii kijiji yani. Jamani. Kumbe unafanya na matendo kabisa. Hata minazi hii nakwambia hivi. Yaani hapa inasema dafu yenyewe tu hata bila kugusa.
Hiyo umeiona hiyo?
Nimeiona hii. Hiyo, aiona hiyo. Huu hapa mkono. Mimi hilo limeisha sawa? Tangu leo usiniite sasa, usije ukaona nitania, kumbe hujanipa kiukweli.
Wewe mtani wangu mimi nimekupa kiukweli, ingekuwa utani nishaichukua mwenyewe.
Chukua basi. Kobyala mwanange mawira kaganda kaganda. Ule muona nuli. Ayebina wisuna. Wewe Mayo. Wewe mwanamke. Wewe Mayo wewe. Njoo hapa. Wewe kwanza nihifadhi hapa katika kangu hapa hivi. Unajua vifimbo kama hivi wazee wa zamani kwaga wakimgusa hivi mdada anamfuata tu mwenyewe. Sasa nilikuwa nataka nikuulize swali kwamba wewe umeenda kwa mwenyekiti?
Ndiyo mume wangu.
Sasa unaendaje kwa mwenyekiti hujanitaarifu mimi? Nakuuliza swali, unaendaje kwa mwenyekiti hujanitaarifu? Hujui kama mimi ni mumeo?
Lakini mume wangu mimi sikwenda kwa nia mbaya.
Umeenda kwa nia gani sasa wewe? Umeenda kwa nia gani? Nani amekwambia uende huko? Ina maana unaondoka hapa mimi bila kuniaga, si ndio?
Mume wangu mimi ni mzazi na wale ni watoto wangu, inabidi nisimamie kwenye misingi imara.
Kutokana kwamba umeenda kwa mwenyekiti hujanishirikisha hili swala, kuanzia saa hizi na kupiga marufuku, hakuna tena kwenda na kuingia hili swala. Nije nikusikie tena eti unaliweka kwenye mdomo lako eti unalizungumzia mambo si ya watoto, sijui wamefanyaje, si mambo ya kusoma.
Naomba unisamee mume wangu.
Bwana Binego, huu ujio wako. Nimekuja kama mwenyekiti wa kijiji. Nimepata taarifa zako kwamba unakwenda kuposa wapwa zake Kalega. Umelipa mahali na ng'ombe umetoa nasikia. Lakini wewe ulipokuja sisi tulikupokea. Tukakuonyesha maeneo vizuri, ukaona endelea na shughuli zako za mifugo. Lakini naona sasa unatukiuka. Wewe ukupaswa kufanya hili jambo bila kuwasiliana na mimi. Nikupe taarifa tu kwamba wale watoto bado wadogo kisheria na vile vile wanasoma. Kwa hiyo ujio wangu huu na kuonea huruma ndugu yangu, kama mwenyekiti, kama ndugu yangu, nimekuja kukusihi kwamba hili jambo ulisitishe, litakupeleka pabaya.
Mwenyekiti, mimi nimekusikiliza vizuri sana, lakini ni swala kusitisha ndoa yangu kwa kweli halitawezekana, kwa sababu Bwana Kalega kaisha chukua pesa hapa kwangu na ng'ombe hao au ng'ombe wenyewe kaisha wauza tayari na hela kala. Wewe tegemea mimi atanilipaje mimi? Lakini kuhusu swala la sheria, swala la elimu, wewe utakuwa tayari ushakuwa wake zangu, nitawasomesha mwenyewe, jukumu nitalibeba mwenyewe. Hasa hapo kuna tatizo gani ndugu yangu?
Hakuna sheria ya mtoto aolewe, mwanafunzi aolewe eti asome akiwa kwa mume. Kifungu hicho hatuna. Kwa usalama wako, mimi nimekuja kukusihi kwamba uache hili jambo, ni baya. Sisi hapa kijijini tunakupenda, tunashirikiana kwa mambo mengi sana, lakini kama utaliona hili halifai, serikali ina mkono mrefu. Usije ukasema baadaye mwenyekiti hakuja kuniambia, sijui mwenyekiti ana fitina. Hayo maneno ndio siyataki na sitaendelea na mengine. Tahadhari yangu kwako nimekwisha itoa. Asante sana, mimi natoka. Ukidharau utaona mwenyewe kitakachokutokea.
Boss,
Si bora usitishe hili jambo.
kuona huko upande wa mwenyekiti, si ndio?
Sasa we huoni yaliyosemwa?
Kwa na mahali zangu na ng'ombe nilopeleka kule. Wewe unaona kazi na kushinda sasa eh? Alafu mbuzi siwaoni hapa.
Samahani boss.
Hebu kwenda huko.
Oyo kolo gani mie? Kolo huyo kolo kidogo. Kolo huyo kolo gani mie? Kolo huyo kolo kidogo. Kolo huyo kolo gani mie? Kolo kidogo. Kolo huyo kolo gani mie? Kolo huyo kolo kidogo dogo. Cheleko, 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 cheleko.
Dada, nimetoka kulipia ngoma huko. Mgaya anaingia hapa kesho.
Wewe! Watatukoma kesho.
Na watu tukoma kweli. Sio alisema hapa Kiegea kwamba si hatuwezi kucheza. Tunacheza na wanetu tunawaozesha.
Wewe.
Mtawakomesha. Nakwambia Kiegea hii watakoma. Mtalicheza goma hapa la wajomba zangu, shughuli wataiona. Twende hiyo hapo sasa. Wekulwa na doto ni mbebe, ni mbebe doto kulwa nani? Wekulwa na doto ni mbebe nani? Ni mbebe doto kulwa. Wekulwa na doto ni mbebe nani? Ni mbebe doto kulwa nani? Hey, mbebe nani?
Hey, nyie. Mmeacha kazi zenu nyumbani kule kwa ajili ya upumbavu wenu kuja kupiga piga mikelele hapa. Huu ni upuuzi tu. Hebu tokeni hapa na mkaendelee na shughuli zenu nyumbani kule. Alafu wewe ndugu yangu, nimeshakupa angalizo, lakini bado unielewi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hayo unayofanya ni makosa, ni kutafuta ubaya serikali. Wale watoto bado wadogo, tena wanasoma. Umekazania tu naozesha wapo zangu, naozesha wapo zangu. Hili ni tatizo, na ndio maana nilikunyima mpaka kibali. Kwa hiyo ujeuri wako unaivuta sharubu serikali. Lazima kuna jambo litakutokea. Usije baadaye ukalalamika tena, maana uchelewi, mdomo wako mwepesi sana wewe. Nye wachawi, mwenyekiti mchawi, nini sijui. Usije ukazungumza hilo neno. Ujue wazi kwamba nilishakwambia kwamba serikali ina mkono mrefu.
Mwenyekiti, nilikuwa nakuheshimu sana kama baba yangu, lakini kwa kitendo ulichokionyesha leo sitokuheshimu tena kwenye maisha yangu. Wewe una chuki, una chuki binafsi. Wewe unaona mimi nacheza wajomba zangu, leo unanionea wivu kwa sababu gani mimi nacheza wajomba zangu? Sasa nakwambiaje mwenyekiti, mimi wajomba zangu nawacheza na wewe unifanyi lolote lile. Wewe umekataa kunipa kibali mimi nacheza wajomba zangu na kesho anaenda Mkoleni. Wewe unaona mwenyekiti, mitoto yako imekaa bila kuolewa. Mijukuu mbangwe ile pale haina hata baba. Diero no cheza ngoma ya wanangu. Kweli unaniletea fitina mwenyekiti? Sasa nasemaje? Mimi ngoma nitaicheza na wewe mwenyekiti unaambia kitu.
Mimi nimekupa angalizo. Hilo ni jukumu lako, lakini serikali utaitambua.
Nasemaje? Njoo kesho msikie Mgaya anavyounguruma hapa. Na litalidima mpaka asubuhi kwa taarifa yako.
Kaka, achana nao. Hao ndo wachawi wenyewe.
Ni kweli ile ninachosema, hawa ndio wachawi wenyewe. Sasa tutawaonyesha mwaka huu kama sisi ni kina nani. Huu ndio ukoo wa mzee Bunga bwana. Hii hapa dada yangu nyingine. We nimetega mtego wangu kanga poli. Kuku kaingia. Niliza ni mbayo wangu yuko mbali. Kumbe jirani. Kuku mwe oye kuku mwe kolila naule. Kuku mwe oye kuku mwe kolila
naule.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Hilo liko kwenye mamlaka yangu. Ninachosubiri mimi ni ushahidi tu. Hata serikali kuu wenyewe wanajua kwamba hapa kijijini kwetu leo kuna mtu anaozesha watoto.
Tatizo muda mwenyekiti, na hivi ninavyokuambia nimepita huku. Ngoma ipo hapo, wanakijiji wote wapo hapo wanasherehekea. Mwenyekiti, hofu yangu kubwa watoto wangu wasije wakaolewa, nitavunja ahadi ya marehemu kakaangu, na unajua kabisa mume wangu kaungana mkono na Kalega. Tafadhali naomba unisaidie.
Ni kweli, lakini mimi ninachowashangaa wanakijiji wa hapa, kwa nini wanamuunga mkono yule mpuuzi? Kalega ni mpuuzi kabisa. Tena sio wao tu, mpaka watoto wangu kutoka asubuhi hawapo. Najua wako huko, lakini hilo sikupe shida. Mimi ninachosubiri hapa ni ushahidi tu, lakini kila kitu kitakwenda sawa, wala usiwe na wasiwasi.
Kamata yule.
Ah, mwenyekiti huo unepo bwana. Mimi nimfanya nini mwenyekiti bwana?
Jamani kaka.
Ah, mnanionea bwana. Hii sio haki.
Wananchi, ifike wakati tufuate sheria. Tumeacha shughuli zetu kwa ajili ya shughuli za huyu bwana upumbavu wake. Hiyo haiwezekani kabisa. Kwa hili sasa hatutakubali. Huyu bwana achukuliwe aende mbele, na kuanzia sasa shughuli nimevunja.
Ah, hii sio haki mwenyekiti, unauona.
Peleka huyo.
Ah, mnanionea bwana. Mimi bwana sikubali, acheni bwana, acheni bwana.
Kamata na huyo.
Mnanionea, mnanionea.